Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni moto mnadani Kariakoo ni hujuma. Ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza chanzo chake yabaini moto huo ulipangwa. Mgogoro wa viongozi wafanyabiashara watajwa kuhusika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. 500 zaidi ya vibanda vilivyokuwa vikiuza vipuri vya magari kuteketea katika moto huo uliotokea Oktoba mosi. Lakini gazeti hili limeandika nukuu, maelezo ya waliohojiwa wakiwemo wafanyabiashara na walinzi yalionekana kuwa yamepangwa na hayaakisi uhalisia wa tukio husika. Pia namna moto ulivyoanza na kuongezeka kwa kasi kwa kuangalia kupitia CCTV kamera. Ni maneno ya Albert Chalamila, RC Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika 56,132 waula mikopo ya elimu ya juu Dar es Salaam. Vicheko kwa wanafunzi 56,132 waliopangiwa kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali nchini baada ya kupangiwa mikopo ya elimu ya juu katika awamu ya kwanza inayoenda sambamba na nyongeza ya fedha za kujikimu kutoka 8,500 hadi 10,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kaswende sasa balaa da mikoani, magonjwa ya zinaa yanatajwa kuongeza hatari ya ugumba, matatizo ya ujauzito, saratani, maambukizi ya VVU na ukimwi. Miongoni mwa magonjwa hayo ni ya kaswende unaoathiri wengi. Habari katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali yajitosa sakata la malori yaliyokwama DRC. Serikali imeanza juhudi za kukwamua malori 250 yaliyokwama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kufuatia madai ya baadhi ya kampuni za madini kudaiwa kodi na nchi hiyo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chanzo cha moto Kariakoo chanikwa, kamera ya CCTV yakata mzizi wa fitna. Habari katika ukurasa wa pili. Mzozo Palestina Israel wawaibua viongozi wa dini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Muhimbili yachanganya miili ya marehemu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mwinyi, Tanzania inatekeleza misingi ya haki za binadamu. Korti yaamuru ubomoaji nyumba kisa deni la milioni 3. Habari katika ukurasa wa 4. Viwango duni vinavyosukuma ubinafsishaji katika bandari. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Gamondi andaa mbinu mpya. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania kinara wa haki za binadamu. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Majaliwa ashuhudia ng'ombe wa kuzalisha lita 70 kwa siku. Habari katika ukurasa wa 3. Hujuma yatajwa chanzo cha moto wa Kariakoo. Habari katika ukurasa wa 3. Nondo za Chatanda kwa viongozi wa CCM Zanzibar. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Mary Chatanda amewataka viongozi wa mkoa wa Magharibi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Fagio la wazoa watumishi watatu hospitali ya Bombo. Watumishi watatu wamesimamishwa kazi na wengine 26 kutoka idara mbalimbali wakichunguzwa kwa tuhuma za kukwamisha utoaji huduma. Habari katika ukurasa wa 4. Kairuki ongoza mkutano mkuu wa utalii Uzbekistan. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 160 za toka mikopo elimu ya juu, ni awamu ya kwanza kwa wanafunzi 56,132. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwinyi, Afrika ilinde haki wa kuzingatia desturi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika FIFA CAF wakubali soka la Tanzania, habari katika ukurasa wa 24. Ripoti moto Kariakoo si ajali ni hujuma, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ziara ya Samia Singida Tabora ni neema tupu, wakulima sasa wahakikishiwa pembejeo, mbegu bora na masoko ya mazao, ufunguzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo daraja, barabara, shule, hospitali, miradi ya maji, kuongeza chachu ya maendeleo. Wananchi wanachama wa CCM waonesha kuridhishwa na kasi ya maendeleo chini ya Rais Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika serikali kujenga upya uwanja wa ndege Tanga, Waziri Ummy Mwalimu atahadharisha uhamishaji wananchi mvua za El Nino. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mhandisi Ruhemeja aiagiza CWF kusajili waajiri wote nchini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TBA kutumia mfumo wa kielektroniki kufuatilia kodi ya pango. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumamosi ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sio kinyonge, tajiri awaahidi mastaa Simba bilioni, Rais Mwinyi ashuhudia, matokeo ikiwa ni 2-2 mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Ahly, ufunguzi wa African Football League uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Marudiano Al Ahly vs Simba ni Jumanne Oktoba 24 Cairo, Misri. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili hadi ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linalo taarifa mbalimbali zinazohusiana na uzinduzi wa African Football League. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumamosi ni Chelsea vs Arsenal, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku Stamford Bridge. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye likiandika Simba Al Ahly zaidi ya mechi, Mwana FA kufungua maonesho ya wasanii wa ufundi, habari katika ukurasa wa 21. FIFA CAF wakubali soka la Tanzania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Stars kuanza na Morocco AFCON 2023, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake nyuma, habari za michezo. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni historia yaandikwa Tanzania ya uzinduzi wa michuano mipya ya AFL, watu maarufu katika soka washuhudia Simba Al Ahly haijaisha mpaka ishe, habari katika ukurasa wa 23. Gamondi andaa mbinu mpya kuimaliza Azam FC, habari katika ukurasa wa 23. Casemiro waikosa Sheffield, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante kwako Dejegua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.